Amen.
Amen.
I am trusting God
Ninayo imani juu ya Bwana
as the Holy Spirit helps us.
kama vile Roho Mtakatifu atusaidiavyo.
I want to talk about three seasons.
Nitaongea kwa habari ya majira matatu.
But I will begin with the first one
Nitakupa ya kwanza
as we read from the book of Genesis,
kama vile tulivyosoma kutoka kitabu cha Mwanzo
chapter 26,
sura ya 26
verses 1 to 33.
mstari wa kwanza mpaka 36.
Today we are looking at
Leo tutaangalia
chapter 26,
mstari wa sura ya 26
verse 1 to 6.
mstari wa kwanza mpaka wa 6.
I request someone to read for us
Ninaomba mmoja atusomee
in Kiswahili.
kwa Kiswahili. Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa 6 kwa Kiswahili.
Mwanzo sura ile ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa 6, neno la Mungu linasema, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote. Katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa Gerari.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm talking about 7 important prophetic seasons you must understand in your life.
Nataka ufahamu nitakapokuwa nikizungumzia majira 7 ambayo unatakiwa ujue katika maisha yako, majira ya kinabii.
As we study this scripture,
Kwa jinsi tulivyoanza maandiko haya,
you will find it is 7 prophetic seasons in the life of Isaac.
tumeweza kuona majira 7 katika maisha ya Isaac.
The first one I said, it is a season of hearing God's voice.
Majira ya kwanza ni ile tuliyosema ni majira ya kusikia sauti kutoka kwa Bwana.
The second season, I said, it's a season of divine testings.
Majira ya pili ni yale majira ya mapito matakatifu.
The third season, I said, it's a season of divine connections.
Na ile majira ya tatu ni yale majira ya muunganiko wa kimungu.
The fourth season, I said, it is a season of faith and action.
Majira ya nne ni ile majira ya imani na matendo.
Then season 5, I said, it's a season of managing conflict in the days of your prosperity.
Na majira ya tano ni majira ambayo unaweza ukamudu changamoto wakati unapokuwa kimafanikio.
Season 6, I say, it's a season of confirming or reaffirming your covenant with God.
Na majira ya sita ni yale majira ambayo wewe unaangalia na kuona ni jinsi gani unaweza ukaunganika katika agano la Bwana.
God, you made a covenant with God,
Pale unapofanya agano na Bwana,
but time comes, you have to affirm it, strengthen it.
wakati unafika utaona wakati unafika unatakiwa uungane na uunganike kweli kwa Bwana.
Then season 7 is a season of great influence.
Na majira ya saba ni majira yale ya ushawishi mkuu.
Hallelujah.
Amen.
God helping us today and tomorrow.
Hapo ndipo Bwana alipotuwezesha kufika.
I trust that we shall reach those seasons all.
Sasa tutafika katika majira yote hayo.
Season 1, the Bible is saying
Majira ya kwanza, Biblia inasema
there was famine in the land.
kulikuwa na njaa katika nchi.
That was so much like it was not like the one of Abraham's time.
Majira hayo ya njaa katika nchi hayakuwa sawa sawa na majira yale ya Abraham.
It was a great famine.
Ilikuwa ni njaa kubwa.
And in that time, the Bible says food was in Egypt.
Na nyakati hizo, na Biblia inasema chakula kilikuwa kikipatikana Misri.
And now Isaac,
Sasa Isaka
like any other man,
kama mwanadamu yeyote yule
with his family,
aishivyo katika familia,
in the time of famine and struggle,
nyakati za njaa na mahangaiko,
he thought of what to do.
alifikiria nini cha kufanya.
He decided to get his wife
Akafikiria kumchukua mke wake
and said, let's go to Egypt where there is food.
na akasema labda twende Misri tutapata chakula.
While he was on his way to Egypt,
Akali alipokuwa akienda Misri,
the Bible says he reached Gerar,
Biblia inasema alifika Gera.
and the Lord met him.
Ndipo
God met him.
alipokutana na Bwana.
God spoke to Isaac
Mungu akazungumza na Isaac
in the days of his problem,
wakati wa matatizo yake
in the days on his journey.
na wakati wa safari yake,
He's going where there is a solution to his problem.
alipokuwa anakwenda pale ambapo ana suluhu ya tatizo lake.
He has a problem.
Alikuwa na tatizo,
He is hungry.
alikuwa na njaa,
He is going to where food is.
alikuwa anakwenda pale ambapo chakula kipo,
Food is in Egypt.
chakula kiko Misri.
He starts his movement.
Akaanza kwenda Misri.
While he's moving, God intercepts him and tells him, Isaac,
Alipokuwa akitembea kwenda Misri, Mungu akakutana naye, akamwambia Isaka,
I know you are going to Egypt, but do not go to Egypt.
najua unakwenda Misri, sasa usiende Misri,
Stay here.
kaa hapa hapa.
And he gave him reasons why he should stay there.
Na akampa sababu kwa nini akae pale.
These are the reasons why I want you to stay here.
Hii ndio sababu nataka ukae mahali hapa.
Number one, this land
Namba moja, ardhi hii,
is a land I have promised Abraham.
hii ni nchi niliyomwahidi Ibrahim.
So don't leave it.
Usiondoke.
There is no food now, but it's a land I gave to Abraham.
Hakuna chakula sasa hivi, lakini nchi ndio nilimpa Ibrahim.
So don't go.
Kwa hiyo usiondoke.
That's number one.
Hiyo ni ya kwanza.
The second one, he told him, you, I will bless you here.
Ya pili, akamwambia we Isaka, nitakubariki hapa.
Hallelujah.
Amen.
Number three, he told him, I will bless you because I promised your father Abraham.
Namba tatu, akamwambia nitakubariki hapa kwa sababu nilimwahidi baba yako Ibrahim.
The reason why I will bless you because of Abraham
Sababu nitakayokubarikiwa nayo kwa sababu ya Ibrahim
is because Abraham obeyed me.
ni kwa sababu Abraham alinitii mimi.
So I am not going to bless you because of you.
Sitakwenda kubariki kwa sababu wewe ni Isaka.
I am blessing you because your father obeyed me.
No. Nitakubariki wewe kwa sababu baba yako aliniheshimu mimi.
Hallelujah.
Amen.
Listen.
Sikiliza.
Some of us,
Baadhi yetu
our fathers never obeyed God.
baba zetu hawakumwabudu Bwana.
So there are no blessings we get from them.
Hatupati baraka kwa sababu yao.
Can I advise you?
Nikushauri kitu.
When you come to church,
Unapokuwa ukija kanisani,
when you come to church and you connect with the servant of God
unapokuwa unakuja kanisani na ukajiunganisha na mtumishi wa Bwana
who obeys God
anayemheshimu Mungu katika Bwana kupitia Kristo kwa imani,
in God through Christ by faith, what you did not get from your biological father
yale ambayo kupata kutoka baba yako wa uzao
inaunganishwa kutoka huyu mtumishi wa Mungu.
inaunganishwa kutoka mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
That is why when you enter church, make sure nobody, whether a man, whether a woman, whether a choir member,
Hiyo ndio sababu unapoingia kanisani hakikisha no, hakuna mtu, ama ni mwanaume, kama ni mwanamke, kama ni mwanakwaya, kama ni mzee wa kanisa, kama ni mchungaji,
whether an elder, whether a pastor, whether a pastor's wife, whether a pastor's children, should never disconnect you from your father.
kama ni mke wa mchungaji, kama ni mtoto wa mchungaji, asikuchomoe kwenye njia yako.
Hallelujah!
Amen.
God, from this point,
Kutokana na hii pointi,
as a father of biological children,
kama vile baba wa uzao wa watoto wake,
I am doing everything good
Ninafanya kitu chochote kizuri
that God can help me to do
ambacho Bwana amenibariki nacho kufanya
for the sake of my children.
kwa ajili ya watoto wangu.
Because me, I never got it from my father.
Kwa sababu mimi maana sikupata kwa baba yangu,
And I don't want my children to miss what me I missed.
na sitaki watoto wangu wakose kile ambacho mimi nilikosa.
Hallelujah.
Amen.
So God is speaking to Isaac.
Sasa Mungu akakizungumza na Isaka,
You stay here.
kaa hapa,
I know you are hungry, but you stay.
najua una njaa, lakini kaa hapa,
Don't go to Egypt.
usiende Misri.
Stay here.
Kaa hapa,
This land,
ardhi hii
I will give you.
nitakupa,
I will bless you here.
nitakubariki hapa,
I will give to your children.
nitakupa watoto hapa,
I will expand you here
nitakuongeza, kwa sababu
because of my promise to Abraham.
ahadi yangu kwa Ibrahim.
So you stay here.
Kwa hiyo kaa hapa,
Go to Abimelech.
nenda kwa Abimeleki, kaa hapo.
Stay there. And the Bible says,
Na Biblia inasema
Isaac stayed.
Isaka akakaa.
Hallelujah. Lift up your hand like this and tell God,
Nyanyua mkono wako namna hii, namwambia Bwana,
open my spiritual ears to hear.
fungua masikio yangu ya kiroho kusikia.
Hallelujah.
Amen.
Open my spiritual eyes to hear.
Fungua masikio yangu kusikia, masikio yangu ya kiroho kusikia.
Father, I am praying.
Baba, ninaomba,
I rebuke the spirit of spiritual deafness.
ninafungua masikio ya kiroho,
I rebuke that spirit of spiritual deafness.
ninafungua masikio, natengeneza upya masikio ya kiroho katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you spirit that blocks our hearing,
Na utapokuwa kutengeneza masikio ya kusikia,
I rebuke in the name of Jesus.
na yatengeneza upya katika jina la Yesu.
Father, open our ears.
Fungua na masikio yetu Baba, fungua na macho yetu Baba,
Open our ears. Cause us to hear your voice,
tusaidie kusikia sauti,
to distinguish your voice, to understand your voice.
kutofautisha, kuelewa sauti yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah. God
Bwana ya
is speaking to a man who is in a problem.
Mungu anazungumza na mtu aliye kwenye masikio, matatizo.
He's hungry.
Ana njaa,
The family is hungry.
familia ina njaa.
The place Rohai where he was coming from is a dry land.
Sehemu anayotoka ambayo ametoka ilikuwa ni sehemu kavu, sehemu kame,
Dry land. No food, no water.
nchi kame, hakuna chakula, hakuna maji.
Yet,
Vivyo hivyo
this man is a man who is under divine program.
ni mtu ambaye alikuwa chini ya utukufu wa Mungu, uungu wa Mungu.
The plan of God was revealed to his father Abraham.
Na ule uungu wa Mungu ulikuwa umeandaliwa toka uzao wa baba yake.
He doesn't know that.
Hakujua hilo,
But that's the plan of God over his life.
lakini hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu.
But while in the problem,
Alipokuwa katika matatizo,
in the midst of his hunger,
katika huduma ya njaa,
he had God.
alikuwa akimsikiliza Mungu.
That's the problem we have.
Hiyo ndio shida tunayo
In the midst of your problem,
katika ile huduma yenye matatizo.
even if you are sick, even if you are poor, even if you don't have a job,
Hata kama unaumwa, hata kama ni maskini, hata kama una mtoto,
even if there are problems in your marriage,
kama una tatizo katika ndoa yako,
the most important thing when you are a born again Christian,
kitu cha msingi kama umezaliwa upya katika Bwana,
have ears that hear God
kuwa na masikio yanayomsikia Mungu
in the midst of a problem.
katika kiini cha matatizo hayo.
Hallelujah. Hallelujah. Isaac was on his way,
Isaka akiwa katika njia yake
but he had God.
alimsikia Mungu.
If there is any good lesson you must learn
Kama kuna somo zuri unalotakiwa kujifunza
once you come to church,
unapokuwa ukija kanisani,
Once you come to salvation, the greatest lesson that God should help you to understand,
Unapokuwa unakuja katika ukombozi, somo kubwa ambalo Bwana anataka ulielewe,
somebody should teach you in the church to learn,
mtu anaweza kufundisha kanisani kujifunza,
is to learn how to hear the voice of God.
ni kujifunza jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu.
The Bible says in Hebrews chapter 11 verse 1 and 2.
Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania,
We shall read many scriptures, so brother, open.
tutasoma maandiko mengi. Waibrania
Chapter 11 verse 1 and 2.
sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Mtu mmoja tusomee.
Yeah. Please.
Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili.
Yeah.
Neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
And verse 2.
Sura mstari wa pili.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Amen. Now faith is the substance of things hoped for,
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana.
the evidence of things not seen.
Ni hakika ya mambo yasiyoonekana.
For by it the elders obtained a good report.
Na kwa jinsi hiyo wazee wetu wamepokea.
Listen to this.
Sikia juu ya hili.
God is going to do many things in your life.
Mungu atakwenda kufanya mambo mengi katika maisha yetu.
But the first season of your life as you begin your journey with God
Lakini majira ya kwanza unapokuwa ukianza safari na Mungu
is a season of hearing his voice.
ni majira ya kusikia sauti yake.
He speaks to you things which are yet to come,
Anaongea mambo ambayo yatakuja baadaye,
but he talks to them to you now.
lakini anakuambia leo.
He paints your future in your heart and mind
Anajenga maisha yako ya baadaye katika ufahamu wako na akili
through his word, so that you develop the faith into what God has said.
kupitia maneno yake. Kwa hiyo unatengeneza imani kwa lile Bwana alilolisema kwako.
So hearing God's voice is very important.
Kwa hiyo kusikia sauti ya Mungu ni kitu muhimu sana.
Now, when you study about Isaac,
Tulipokuwa tukijifunza kuhusu Isaka,
there was God's blessing,
alitiwa baraka za Bwana,
but it would come later.
lakini akaambiwa zitakuja baadaye.
Number two, there was God's blessing,
Namba mbili, kulikuwa kuna baraka za Bwana
but it had a particular location.
katika mahali pale.
Three, there was God's blessing, but it was connected to God's promise.
Namba tatu, kulikuwa kuna baraka za Bwana ilikuwa kutokana na ahadi, kutokana na muunganiko wa ahadi za Bwana.
There was nothing for nothing.
Kulikuwa hakuna ambacho hakikuwepo.
So in other words, God's blessings have a particular address for you.
Kwa namna nyingine, Mungu anapokuwa akitoa ahadi kwako kwa nyakati hiyo,
He has a particular time for you. You will fulfill his blessing. Time. Ana muda yake.
anakuwa na wakati maalum kwa ajili ya wewe kusubiri baraka hiyo,
He will fulfill his blessing.
na utaipata hiyo baraka.
So hearing God's voice
Sasa unaposikia sauti ya Mungu
is very important.
ni kitu muhimu sana.
Deuteronomy chapter 28, verse 1 to 2. Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili.
Yes.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili.
La Torati sura 28 mstari wa kwanza na wa pili. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Thank you.
Amen.
God was speaking to the children of Israel
Mungu alikuwa akiongea na wana wa Israeli.
that if you shall hearken to the voice of the Lord your God,
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
he will lift you above all other nations.
utanyanyuliwa juu ya mataifa yote.
So listen.
Kwa hiyo sikiliza.
Do you want God to lift you above?
Unataka Bwana akunyanyue juu?
Huh? Do you want God to lift you above?
Unataka Bwana akunyanyue?
Condition is one.
Sharti la kwanza,
Listen to the word of God.
sikiliza kwa maneno ya Bwana.
Why?
Moja,
Because in the word of God, there are three things
katika maneno ya Bwana kuna mambo matatu
in God's word.
Katika maneno ya Bwana.
When you hear him speak,
Unapomsikia akiongea, namba ya kwanza, Zipo ahadi.
number one, there is promises. Those promises are for you to claim.
Hizo ahadi ni kwa ajili yako wewe kuzidai.
Hallelujah.
Haleluya.
That's one thing in God's word.
Hiyo ni moja katika maneno ya Bwana.
Once you hear the voice of God properly
Unaposikia sauti ya Bwana ipasavyo,
and hear his word properly,
nayo maneno ukayasikia ipasavyo, ndani ya maneno hayo zipo ahadi.
in his word there are promises. Hallelujah. God's promises to me
Bwana amemwahidi,
I may be different from his promises to him.
na hivyo hivyo kama ameahidi kwangu,
They may be different.
inaweza kuwa tofauti.
Hallelujah. God may promise me something different.
Mungu anaahidi kwangu kitu tofauti,
And he may promise him something different.
na anaweza akamwambia kitu tofauti.
So it is important for you, wewe mwenyewe, kusikia neno la Bwana.
Kwa hiyo ni muhimu kwako wewe mwenyewe kusikia neno la Bwana.
Hallelujah.
Amen.
For yourself, not somebody else.
Kwa ajili ya usalama wako, sio kwa ajili ya mtu mwingine, kwa sababu ni wewe
Because it is you whom God wants to promise.
Mungu anayekuja kukuahidi wewe.
Hallelujah. So when you come to church,
Kwa hiyo unapokuwa ukija kanisani,
hear God.
msikilize Mungu, kwa sababu ndani ya maneno yake zipo ahadi zake.
Because in his word, there are his promises. Swali. Ever since you came to salvation, ever since you got born again,
Nyakati ulipokuwa ukiokoka,
what has God ever promised you?
ni jambo gani ambalo Bwana alikuahidi?
What do you remember that God spoke to you?
Unakumbuka neno gani Bwana alisema na wewe? Ni swali.
The reason why I don't want to die now,
Kwa sababu inanifanya mimi nisitake kufa sasa hivi
because of the things God has said he will do through me.
ni kwa sababu yale Bwana aliyosema atayafanya kupitia mimi.
That's why I want to live.
Ndio maana napenda kuishi.
Even if I get problems, that word keeps me.
Hata kama nikipata matatizo, hayo maneno yanazungumza kwangu.
Even if I get challenges, I have hope for living
Hata kama nikipata changamoto, ninalo tumaini la kulifikia,
because of what God said.
kwa sababu hilo neno Bwana ameweka kwangu.
Hallelujah! The devil will never kill me
Shetani hataweza kuniua
because God will fulfill what he said.
kwa sababu Mungu lazima atatimiza lile alilolisema.
He will not do it when I'm in the grave.
Siwezi kuifanya nikiwa kaburini.
Hallelujah! That is why I'm living.
Hiyo ndio sababu mimi naishi.
There are things God has said
Kuna maneno ambayo Bwana amesema utafanya kupitia mimi.
that he will do through me. So that keeps me to pray.
Ndio nafanya mimi niombe.
That keeps me to live.
Ndio nafanya mimi niishi.
That keeps me to believe.
Ndio nafanya mimi kuamini.
That keeps me to be sure.
Ndio nafanya mimi kuwa na hakika.
That keeps me to be confident.
Ndio maana mimi kuwa na ujasiri.
That keeps me to breathe.
Ndio nafanya mimi niombe.
That keeps me to destroy the devil.
Ndio nafanya kumpiga shetani, kwa sababu Bwana amesema.
Because God has said. Hallelujah.
Haleluya.
He has promised.
Ameniahidi.
Hallelujah.
Amen.
Every promise of God is yes.
Kila ahadi ya Mungu iko dhahiri.
Is what?
Ni nini?
Every promise of God for you is yes.
Kila ahadi ya Bwana kwako ni ndio.
And amen. It is yes and amen.
Ni ndio na amina.
Hallelujah. It is yes and
Ni ndio na amina.
so you in particular,
Kwa hiyo huko katika sehemu,
look at your neighbor. Mwangalie kwa macho. Ask this question.
mwangalie mwenzako, muulize swali hili.
Well,
Geuka mwangalie mwenzako, muulize swali hili.
you in particular, what has God ever promised you?
Yaani wewe ni wa pekee. Ni jambo gani ambalo Bwana amekuahidi?
Yeah. Mwangalie kwa macho. I want to wewe ulisikia nini kutoka kwa Mungu?
Mwangalie. Ulisikia nini kutoka kwa Mungu?
Mungu alikufanya nini?
Alikwambia.
Mungu alikuambia nini wewe?
Mungu alikuambia nini wewe?
Kina binafsi wewe.
Mungu alikwambia nini juu ya maisha yako?
Ulisikia nini?
Ulisikia nini?
Hallelujah!
Amen.
Ulisikia nini kutoka kwa Mungu?
What have you heard from God?
If you have never heard anything from God,
Kama ukusikia kitu kutoka kwa Bwana,
kwa nini hapa dunia? What are you doing here?
kwa nini unaishi hapa duniani?
If you have never heard anything from God, what are you living for?
Kama ukusikia chochote kutoka kwa Bwana, unaishi kwa sababu nini? Ili iwe nini?
Unataka kupata nini kutoka kwa Bwana?
What are you claiming from God?
Unadai nini kutoka kwa Mungu?
Isaac was told,
Isaka aliambiwa,
this land
ardhi hii, nchi hii
I will give you because I promised Abraham.
nitakupa kwa sababu nilimwahidi Ibrahim.
Hallelujah. Hallelujah. I'm very sure
Na uhakika ndani ya moyo wangu,
in my heart, Bishop is here because God told him to be here.
Bishop Elibariki Sumbe yuko hapa kwa sababu Mungu alimwambia kuwa hapa.
Hey. You ukweli mzee?
Ni ukweli mzee?
Yes.
Yes.
Hallelujah.
Mshangilie Bwana.
Who does not love to have a church in the center of the town?
Nani ambaye hapendi kuwa na kanisa katikati ya mji?
Who?
Nani?
Hata mimi nataka.
Hata pasta anataka.
Watajiri huko huko.
Watakuja huko huko.
The educated are there.
Kila kitu kiko pale.
Fedha huko huko.
Fedha iko kule.
Lakini near this market.
Lakini hapa sokoni.
Unafanya nini hapa?
Tunafanya nini hapa?
Until God tells you he is here because God told him to be here.
Kama yuko hapa kwa sababu Mungu alimwambia kuwa hapa.
Hallelujah! Now,
Sasa
is it God who told you to marry that woman?
ni Bwana alikuambia umuoe huyo mwanamke?
Is it God who told you to start that business?
Ni Bwana alikuambia uanze hiyo biashara?
Is it God who told you to stay where you are?
Ni Bwana alikuambia ukae hapo unapoishi?
Is it God who told you to be in business partnership with that person?
Ni Bwana alikuambia uwe mbia na huyo mtu katika biashara yako?
Are you sure that is the girl God has told you to marry?
Una hakika huyo ni binti ambaye Bwana alikuambia umuoe?
Kweli, kweli.
Kweli kweli?
Are you sure?
Una hakika?
Are you really very sure?
Una uhakika kweli?
Ulisikia kutoka kwa Mungu? Oh, hama bita yake ndio liku. Kuma.
Have you heard it from God au the struggling from her?
Sister, are you sure that is God who told you to marry that brother?
Dada, una hakika huyo Mungu ndiye alikuchagulia huyo mwanaume?
Or it is his money?
Au ni ile pesa yake?
Is that the church where God told you to be?
Ni ile kanisa ambalo Bwana alikuambia uwe hapa?
Or wherever you are?
Au ni lolote?
Is that your real ministry? Kweli?
Ni hiyo huduma kweli?
I am here because I am in the calling.
Niko hapa kwa sababu nimeitwa.
Hallelujah. God told Isaac,
Bwana alimwambia Isaka, usiende Egypt.
don't go to Egypt. Everybody is going there.
Acha tu,
Everybody is going there.
kila mtu anakwenda hapo, lakini wewe usiende.
But for you, don't go. I am sure Isaac was praying.
Nina uhakika Isaka alikuwa akiomba,
God, I am hungry.
Bwana, nina njaa,
My family needs food.
familia yangu inakosa chakula,
Where do I go?
nitaenda wapi? Niende wapi?
He started moving.
Akaanza kwenda, lakini Mungu akamwambia usiende.
But God told him, don't go. Sometimes God can answer our prayers by saying no.
Nyakati nyingine, wakati mwingine Mungu atajibu maombi yetu kwa kusema hapana.
Sometimes God can answer our prayers by telling you, don't go there.
Nyakati nyingine Bwana atajibu maombi yetu kwa kusema usiende hapo.
God can answer your prayer by saying, don't marry that girl.
Mungu atakujibu maombi yako kwa kusema usimuoe huyo.
God can answer your prayers by telling you, don't marry that brother.
Bwana atajibu maombi yako kwa kusema usiolewe na huyo kaka.
But your heart might be there.
Lakini moyo wako iko pale.
You might have promised each other a lot of things.
Unaweza kuwa umeahidi ahadi nyingi.
But in the process of praying, God can tell you no.
Katika nyakati za kuomba sasa, Mungu atakwambia hapana.
Isaac was on the move.
Isaka alikuwa katika mwendo,
But God's plan was different.
lakini mawazo yake yalikuwa ni tofauti.
God's plan was different.
Lakini mawazo ya Mungu yalikuwa ni tofauti, mipango ya Mungu ilikuwa ni tofauti.
For him, he wanted to get a human solution.
Yeye alitaka apate suluhu, jibu la kibinadamu.
God had a different solution.
Mungu akawa na suluhu tofauti.
Sometimes we can be in a problem and we have our own ideas,
Nyakati nyingine tukawa katika matatizo na tukawa na mawazo yetu
our opinions,
na mawazo yetu
our feelings.
na hisia zetu,
Our friends can tell us their ideas.
na marafiki zetu wanaweza wakatupa mawazo.
Your wife can tell you something different.
Mke wako anaweza kuambia kitu tofauti,
Your husband can tell you something different.
mume wako anaweza kuambia kitu tofauti,
Your parents can tell you something different.
wazazi wako wanaweza kuambia kitu tofauti,
Your friends can tell you something different.
marafiki wanaweza kuambia kitu tofauti,
But God has his own plan.
lakini Mungu anao mpango wake tofauti.
So can you hear his voice?
Kwa hiyo waweza kusikiliza sauti yake.
If God helps you to develop ears that hear his voice,
Kama Mungu atakusaidia kutengeneza masikio yatakayosikia sauti yake,
you're a blessed man, you're a blessed woman.
wewe ni mwanaume wa baraka na mwanamke wa baraka uliyebarikiwa.
Because the sum total, whatever you will become,
Kwa jinsi yote utakavyoweza kuwa,
is hidden in the voice of God.
kimefichwa ndani ya sauti ya Mungu.
So one of the things in God's voice
Kitu kimoja ndani ya sauti ya Bwana ni ahadi.
is promises. The second one are instructions for you.
Cha pili ni maelekezo kwako,
Instructions to obey.
inakutaka uyatii.
God told Isaac,
Bwana akamwambia Isaka, usiende.
don't go. That is an instruction.
Hiyo ni maelekezo, ni maagizo.
He told him, stay here.
Akamwambia kaa hapa.
That is an instruction.
Hilo ni agizo.
And what was the duty of Isaac? Isaac was to obey.
Kilichotakiwa kufanyika kwa Isaka ni Isaka kutii.
So when God speaks,
Mungu anaposema
he can give you a promise.
anaweza akakupa ahadi.
Secondly, he gives you a promise.
Cha pili
I mean instruction.
anakupa maelekezo.
Now the purpose of instruction is for you to obey him.
Na dhumuni la maelekezo ni wewe kutii.
There are blessings of God which will come because you are obedient.
Kuna mbaraka wa Bwana utakuja kwa sababu umetii.
He instructs you so that he tests your heart whether you can obey him.
Anakuachilia maagizo na maelekezo ili aweze kupima moyo wako, utakubali au la.
So he tells Isaac,
Hivyo akamwambia Isaka, usiende, kaa hapa.
don't go. Stay here. All those are instructions.
Hiyo yote kwa ni maelekezo.
Has God ever instructed you?
Bwana ameshaanza kukupa maelekezo.
Sometimes we find problems in our lives
Nyakati nyingine tunakutana na matatizo katika maisha yetu
because there are things God told us to do,
kwa sababu kuna mambo ambayo Bwana amesema tufanye,
but we have never done them.
lakini hatukuyafanya.
We have never obeyed them.
Hatukuyafanya.
The Bible has said in Deuteronomy,
Biblia imesema katika Kumbukumbu la Torati,
if you shall hear the voice of the Lord,
ikiwa tutasikia sauti ya Bwana
he shall be lifted up above all other nations.
atatunyanyua kuliko mataifa yote.
So you, when you come to the Lord, they prayed for you.
Unapokuja mbele za Bwana
They prayed for you.
akakuombea,
You got delivered.
unafunguliwa.
But up to now, what is the problem?
Lakini mpaka sasa ni tatizo gani?
There are things God could have instructed you,
Kuna mambo ambayo Bwana alikuwa amekuagiza lakini hukutii.
but you have never obeyed. Hallelujah. You have never obeyed. You have never obeyed. That could be the cause of your problem.
Hukutii.
That could be the cause of your problem.
Hiyo ndio ni chanzo cha matatizo. Kwa sababu Bwana amesema usiende, kaa hapa.
God said, don't go. Stay here. But you decided to go.
Ukaamua kwenda.
Hallelujah. Hallelujah. So food was in Egypt.
Kwa hiyo chakula kilikuwa kiko Misri.
But Isaac decided to stay where there is no food.
Isaka akaamua kukaa pale mahali palipokuwa hapana chakula.
Because of divine instruction.
Kwa sababu ya maagizo ya kimbingu.
Hallelujah. Because of divine instruction.
Kwa sababu ya maagizo ya kimbingu
God told you, don't go.
kwamba usiende.
Third thing which is in the word of God. The third point.
Point namba 3.
The first one, in when God speaks, there is promises
Ya kwanza ni kwamba Bwana akisema zipo ahadi zake kwa ajili ya wewe kudai.
for you to claim. The second one, there are instructions
Ya pili ni maagizo na maelekezo kwa wewe kutii.
for you to obey. The third one, there are warnings.
Ya tatu kuna maonyo.
Warning.
Maonyo.
Warning. God telling you, if you don't obey, hii itatokea.
Yapo maonyo kwamba usipotii hili, hili linatokea.
Hallelujah. When God speaks, he warns.
Bwana anapokuwa akisema anatoa maonyo.
Now, warnings carry judgment.
Onyo limebeba hukumu.
Yeah. Warnings carry judgment.
Maonyo yamebeba hukumu.
There are people who go through things not because they're supposed to go through them. God warned them.
Kuna watu wamepitia mambo mengine si kwa sababu walipita, ni kwa sababu walionywa.
God warned them one time,
Mungu akawaonya wao nyakati fulani,
but they never heeded to the warning.
lakini hawakusikiliza maonyo.
So because they never obey,
Kwa sababu hawakutii,
judgment comes.
hukumu inakuja.
God can warn you,
Bwana anaweza kukuonya
don't marry that lady.
usimuoe huyo mwanamke.
You refuse.
Unakataa.
You marry.
Unamuoa.
You marry a thorn. You marry a thorn pierces you.
Unajichoma na mwiba.
Hey. God warned you, but you refused.
Mungu anakuonya lakini unakataa.
So he allows you to go ahead.
Anakuambia nenda.
But the person you get, utatoa machozi naye.
Lakini mtu uliyompata,
Because God warned you, but you never heard.
kwa sababu utatoa machozi kwa sababu Bwana amekuonya hukusikia.
God may warn you.
Bwana amekuonya
Brother, don't, sister, don't get married to that brother.
wewe binti usikubali kuolewa na huyu mwanaume.
You refuse.
Unakataa.
But you go ahead.
Unaendelea.
Wewe ndiye atatoa machozi. You are the one who will cry.
Ni wewe ndio utakayelia.
God can tell you don't go to that place.
Bwana atakwambia usiende pale.
For you, you go.
Utakapoenda hapo,
Wengine wanarudi na vitu, wewe unarudi with me.
wengine wanarudi na vitu, wewe unarudi tupu.
Because God warned you not to go there.
Kwa sababu Bwana alikuonya usiende hapo.
These days people are going to Saudi Arabia,
Nyakati hizi
Oman, where? Kufanya nini?
biashara.
Biashara. No. Hapana biashara. Get some odd jobs like working in people's homes.
Kuna watu wanakwenda Oman, Saudi Arabia kwenda kufanya ndani ya majumba, kufanya kazi za majumbani ndani ya majumba ya watu.
But for you from church,
Lakini kutoka kanisani,
God may warn you don't to go.
Bwana anaweza akakwambia usiende.
You force yourself to go.
Unalazimisha mwenyewe kwenda.
Utarudi kama mauti.
Utarudi kama mauti.
I have heard and I have seen two sisters like this.
Ameshapata kuona wadada wawili.
God warned them.
Mungu aliwaonya.
They forced their way and they went.
Wakalazimisha kwenda walipotaka kwenda.
They met be a big problems.
Wakakutana na matatizo mengi.
God can warn you, don't join that group.
Bwana anaweza akakwambia usijiunge na hicho kikundi.
Yesterday I heard God warn the choir
Na jana amesikia Mungu akionya kwaya
about Ukuru.
kwa habari ya kura.
That's a warning.
Hiyo ni onyo.
God warns.
Mungu huonya.
If you don't obey God's warning,
Usipotii maonyo ya Mungu,
kinafatayo ndiyo judgment.
kinachofuata ndiyo hukumu.
So when God speaks,
Kwa hiyo Mungu anapokuwa akisema, kuna mambo matatu unaotakiwa kuelewa.
there are three things that you need to understand when he's speaking to you.
Anapokuwa akiongea kwako,
There are his promises.
zipo ahadi.
Hizo zako, claim them.
Kwa hiyo unatakiwa uziombe hizo ahadi kufika,
Because the devil can want to resist them.
kwa sababu inawezekana ikipewa nguvu ya kuzuia.
You claim them.
Dai hizo ahadi.
They are in God's will for your life.
Hayo ndio mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
Pray that God fulfills his
Sali Hakikisha kwamba Mungu anatimiza hilo ahadi zake kwako.
Whatever God has promised you, He will fulfill in His time.
Chochote Mungu alichoahidi utakipata kwa nyakati zake.
Hallelujah.
Amen.
Hear it.
Sikiliza.
Write it down kama unaweza.
Andika kama unaweza.
Pray over it.
Omba juu yake.
Siku moja God will fulfill.
Ipo siku Mungu atatimiza.
Hallelujah. Hallelujah. Lift up your hand. Tell God.
Nyosha mkono wako.
If you have forgotten things God promised you,
Kama umesahau kitu ambacho Bwana amekuahidi,
that's the spirit of confusion
hiyo ni roho ya kukuchanganya
to cause you forget what God said.
kusudi usahau Bwana alichokiahidi.
The Bible says the Holy Spirit reminds us.
Biblia inasema Roho Mtakatifu
Sasa omba Moyo Mtakatifu akukumbushe kile kitu Mungu
utukumbusha sisi. Omba Roho Mtakatifu akukumbushe kile kitu ambacho Mungu alikuahidi wewe.
promised you. Let those promises come to pass.
Anza kuomba kusudi hizo ahadi zije.
Let him remind you.
Mkumbushe.
You could be suffering because you have forgotten.
Unaweza kuwa ukihangaika na kuugua kwa sababu umesahau.
Father, in the name of Jesus, open our eyes to hear and understand and remember.
Baba, katika jina la Yesu, fungua masikio yetu kusikia, kuelewa na kukumbuka
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Hallelujah. The second thing, there are things God instructs.
Kitu cha pili, kuna vitu ambavyo Mungu anakuelekeza.
Remember what God instructed you one time.
Kumbuka Mungu alichokuelekeza nyakati fulani.
Remember.
Kumbuka.
You could be going through a challenge because there's something God told you but you have never heard.
Unaweza kuwa ukipita katika changamoto ni kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alikuambia kusikia.
Kwa mfano, members of this church.
Washirika wa kanisa hili.
Mko hapa?
Mpo hapa?
Mko hapa?
Mpo hapa?
Wacha nione mikono yenu.
Hebu nyanyua mkono akuone.
Hallelujah. Each one of you
Kila mmoja wetu ndani ya kanisa hili,
from this church, there are things God told you in particular,
kuna mambo yaani alikwambia wewe kama wewe
to do for this church.
kufanya kwa ajili ya nyumba, kwa ajili ya kanisa hili.
It is God himself
Ni Mungu mwenyewe
who spoke to you.
aliyeongea na wewe.
But time has passed.
Lakini muda umepita.
You don't obey that word.
Hujatii.
Wanakuombea baraka, nothing is happening.
Unaombewa baraka lakini hakuna kinachotokea.
God is looking at what he told you.
Mungu anaangalia kwa kile alichokuambia.
What he told you.
Alichokuambia.
Kumbuka hiyo neno.
Kumbuka hilo neno.
What did God instruct you?
Mungu alikuagiza nini?
That is the connection.
Huo ndio muunganiko.
That's the release.
Huko ndio kuachiliwa.
That's why your obedience is proven.
Hapo ndipo utii wako unapothibitishwa.
I have come to learn
Nimekuja kujifunza
that forces of darkness
nguvu za giza
which fight our breakthrough
inayopingana na upenyo wetu
and prosperity
na kukua kwetu
cannot be defeated
haiwezi kupigwa hiyo nguvu ya giza na wewe
with you when your obedience to God
kama wewe utii yatokanayo na Mungu
is not complete.
na hujamaliza maagizo.
2 Corinthians chapter 10
Wakorinto wa pili sura ya 10
verses 5 and 6. Soma ndugu.
mstari wa 5 na wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5 na wa 6.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia.
Hallelujah.
Amen.
Repeat verse 6.
Rudia mstari wa 6.
Mstari wa 6 anasema, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia.
There are forces of darkness
Ipo nguvu zipo nguvu za giza
that fight the will of God.
ambazo zinapingana na matakwa ya Mungu.
You You will not defeat them
Wewe Huwezi kuzipiga hizo nguvu za giza
when your heart
kama moyo
is not ready to obey God completely.
wako hauwezi kuheshimu na kutii maagizo ya Mungu kikamilifu.
That's the price.
Hiyo ni gharama.
Hallelujah. If you do not submit your obedience to God completely,
Usipokubali kunyenyekea mbele za Mungu, mbele ya maagizo ya Mungu kikamilifu,
there are things you cannot defeat from the enemy.
kuna uwezo kuwapiga kama adui.
Because it's not you who fights the war.
Sio wewe unaopigana na hiyo vita,
It is God who fights for you.
ni Mungu anayepigana kwa ajili yako.
Greater is he who is in us.
Nguvu inapita ndani mwetu.
Greater is God who is in us than the devil.
Mungu aliyeko ndani mwetu ana nguvu kuliko shetani.
But this God who is in us anataka tumnyenyekee kwanza.
Huyo Mungu aliyeko ndani mwetu anataka tumnyenyekee kwanza.
Hallelujah. That is where we get the power to destroy what is fighting us.
Hapo ndipo tunapata nguvu kuvunja na kuharibu inachopigana na sisi.
So if you don't obey God's instructions, there are many things, even if the pastor will pray,
Kama uweze kutii maagizo ya Mungu, kuna mambo mengi utashindwa, hata kama Bwana, hata kama pastor akiomba, hata kama mchungaji akiomba.
because you yourself,
Kwa sababu wewe mwenyewe,
with your God,
wewe na Mungu wako, ipo shida.
there's a problem. Hallelujah. So when you are hearing God's voice,
Kwa hiyo unapokuwa ukisikia sauti ya Bwana,
be careful to know what he's promising you,
kuwa makini kusikia nini anakuahidi,
to know what he's instructing you, and to know what he's warning you.
kujua nini anakuelekeza, na kujua nini anakukanya, anakuonya.
Isaac obeyed what God said.
Isaka aliheshimu, alitii Bwana alichosema,
He stayed in Gerar.
akakaa Gera.
Hearing God's voice is very important.
Kwa kusikia sauti ya Mungu ni muhimu sana.
Number two, obeying divine instructions is very important.
Ya pili, kutii maagizo ya kimbingu ni muhimu sana.
Number three, staying where God has instructed to stay is very important.
Namba tatu, kukaa pale Bwana alipokuambia kukaa ni jambo la muhimu sana, sio kukaa mahali popote.
God's blessings have a particular address.
Mungu ametengeneza sehemu maalum.
I will give you an example.
Ngoja tupate mfano.
Matthew chapters 2, verses 13 to 15.
Marko sura ya pili, Mathayo sura ya pili mstari wa 13 mpaka 15 tusome.
Yeah. Somebody read. Yeah.
Mathayo sura ya pili mstari wa 13 mpaka 15 tusome.
Faster, faster, brother.
Twende haraka kidogo kaka.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu.
Then go to verse 19 to 23.
Twende mstari wa 19 mpaka 23.
Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, aitwa Mnazarayo.
Hallelujah.
Amen.
You see the example?
Umeona mfano?
Joseph was a father who had God.
Huyo ni baba alikuwa akisikia sauti ya Mungu.
The reason why God made Joseph to be a foster father for Jesus,
Sababu iliyomfanya Mungu kumfanya Yusufu kuwa baba mlezi wa Bwana Yesu,
he needs a man who hears my voice.
alikuwa ni mtu akisikia sauti ya Mungu.
When the time came for him to marry Mary,
Alipokuja nyakati zilizofika Kumuoa Maria,
he saw her pregnant.
alimuona yeye akiwa na mimba,
He decided to withdraw.
akataka kujichomoa,
But God spoke to him.
lakini Mungu akasema na Yusufu.
Joseph heard. Joseph heard.
Yusufu akasikia.
Why?
Nini?
Alikuwa na masikio Ya kusikia Mungu.
Ya kusikia. Alikuwa na masikio ya kumsikia Mungu.
Hallelujah. That is why God was able to trust him
Hiyo ndio sababu Mungu aliweza kumwamini
with a very important person.
akiwa na mtu muhimu sana.
Hallelujah. God could not trust any man with Mary.
Mungu hawezi kumwamini mwanaume yeyote aliyeoa.
Hapana.
Hapana.
It was only Joseph.
Ilikuwa ni Josefu tu.
Because Joseph
Kwa sababu Yusufu
was not a blind lover.
Alikuwa si mwanaume mdanganyifu, si mpenzi mdanganyifu.
Hey, people say love is what? Blind, eh?
Watu wanasema mapenzi ni upofu.
But Joseph was different. Young man, are you hearing me?
Lakini Yusufu alikuwa tofauti.
Young man, are you hearing me?
Mnasikia hilo?
Brother, brothers who are here.
Kaka, mnasikia?
Wacha nione kama mnanisikia.
Ngoja tuone kama unanisikia.
Joseph did not have blind love.
Yusufu hakuwa na mapenzi ya madanganyifu
Kama vijana ya leo.
kama kijana wa leo.
Hapana. Joseph had love but with the ears that hear God.
Yusufu alikuwa na mapenzi ambayo ndani mwake imo roho ya kumsikia Mungu.
Amen. Hallelujah. He had love but with the ears that hear God.
Alikuwa na mapenzi ambayo ndani mwake anamsikia Mungu.
But love can blind your ears. I mean, they block your ears to hear God.
Lakini mapenzi yanaweza yakakufunga usisikie sauti ya Mungu.
But Joseph was different.
Lakini kwa Yusufu ilikuwa tofauti.
Hallelujah. This is very important.
Hii ni muhimu sana.
Nothing should ever block your ears from hearing the voice of God.
Chochote kisikufunge masikio yako kusikia sauti ya Mungu.
Whether it is good or it is bad.
Iwe ni nzuri au ni mbaya.
Don't be drunk of anything.
Usiwe mlevi wa kitu chochote.
Whether good or bad.
iwe nzuri iwe mbaya.
Whether joy or sorrow.
iwe furaha au ya kuumiza.
Don't be drunk.
Yaani usiwe punguani juu ya hilo.
Don't be too happy and you don't hear God.
Usiwe na furaha wakati hujamsikia Mungu.
And don't be too sorrowful until you don't hear God.
Na usiwe mtu wa huzuni sana kama hujamsikia Mungu.
Joseph heard God.
Yusufu alimsikiliza Mungu.
So he's a man who had the qualities
Ni Mungu, ni mwanaume aliyekuwa na viwango
to be used by God
kutumika na Mungu
to care for Jesus.
Kumbeba Kristo.
There are people today
Kuna watu siku za nyakati za leo
God is looking for
Mungu anawatafuta
to trust them
ili awaamini
with heavenly treasures.
kwa ajili ya hazina ya mbinguni.
Jesus was a heavenly treasure.
Kristo alikuwa ni hazina ya mbinguni.
He could not hand him over to any man.
Asingeweza kumpa mtu yoyote.
Hapana.
Hapana.
He needed a man with ears God.
Alimtaka mtu anayesikia yeye sauti yake.
And that was Joseph.
Na huyu alikuwa ni Yusufu.
Hallelujah. Last night, when we left here, I went to sleep.
Jana usiku, tulivyoondoka hapa, Nienda kulala.
Immediately,
Mara moja,
heavy sleep fell upon me.
Alipokuwa ameanza kusinzia na usingizi umemshika.
Then at exactly midnight,
Usiku, katikati ya usiku wa manane,
12, 17 minutes past midnight,
Dakika 10 saa 6 na dakika 17,
I heard this voice.
Akasikia hii sauti.
I woke up when the Spirit of God was saying this.
Akaamka wakati Bwana akiendelea kusema na yeye.
Generation, generation wiping, generation wiping, generation wiping, generation wiping.
Kizazi kinapita, vizazi vinapita, vizazi vinapita.
And then the Lord said, I am raising a new generation
Kwamba vizazi vinapita, vizazi vinapita, vizazi vinapita, na sasa Mungu anaamsha kizazi kipya
of a new people
chenye watu wapya
who have hearts
wenye mioyo
surrendered to him,
ambayo wameachilia kwa Mungu.
And God is releasing his power and anointing
Na Mungu mwenyewe anaachilia nguvu na upako
to perform and do the work of the gospel.
kufanya na kuwezesha kazi za Mungu, kazi za Injili
In the last times.
katika hizi nyakati za mwisho.
They are going to preach the gospel
Ni Mungu ndio atakayefundisha hizo nyimbo
with great power,
kwa nguvu kubwa
with great anointing
na upako mkubwa
in the last times.
katika nyakati za mwisho.
They are going to be trusted
Lazima wawe wameaminika
with the heavenly treasures.
na hazina ya mbinguni.
Then he said, the fathers
Kisha akasema baba zao
who have kept themselves
ambao walikuwa wamewatunza,
and properly, who have kept themselves well, shall be changed and be translated and enter into this new dispensation
walikuwa wamewahifadhi ipasavyo, watabadilishwa na watageuzwa, wataingia, itaingia kwenye hii namna mpya ya uzao mpya,
and will be there like new people.
na watakuwa pale kama watu wapya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
I woke up with that in my heart.
Akaamka na hiyo kitu moyoni mwake.
From that time, hapana kulala tena until morning.
Kuanzia muda huo hakulala tena mpaka asubuhi.
So I am standing in a time,
Na anajifunza katika nyakati, mimi na wewe,
you and me, you and me, we are in a time when heaven is releasing
wewe na mimi, tu katika majira mbingu inaachilia
time anointing
kila nyakati upako
and the graces of the gospel
na uwezo mkuu wa kuongezeka,
with the power and the miracles and signs and wonders
wenye nguvu na kila aina miujiza na
to deal with the last assaults of the devil
kushughulika na maisha ya siku za mwisho za shetani,
and release the captives in the kingdom of darkness.
na inaondoa ile nguvu na utawala kutoka kwenye utawala wa shetani.
So God is raising apostles, He's raising prophets, He's raising pastors, He's raising teachers, He's raising pastors, He's raising singers.
Kwa hiyo Mungu anaamsha wachungaji, Mungu anaamsha manabii, Mungu anaamsha wachungaji, Mungu anaamsha walimu, Mungu anaamsha wachungaji, Mungu anaamsha waimbaji.
Listen to me, singers.
Sikiliza kwa makini.
God is raising singers who will sing and a cripple.
Mungu anaamsha waimbaji ambao wataimba na kupiga.
You will sing and the demons leave people.
Utaimba na mapepo yanatoka watu.
You will sing and the cancer disappears.
Utaimba na kansa zinatoweka.
You will sing and the eyes open.
Ataimba na macho yatafunguka.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Ndiyo.
David sang.
Daudi akaimba.
Yeah. When he sang songs, demons left King Saul.
Alipokuwa akiimba wimbo, mapepo akamtoka mfalme Suleiman.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi leo wanaimba mapepo natoka kwa rais? God is looking for a people he can trust with heavenly power and anointing, graces of singing.
Mungu anatafuta watu awaamini kwa nguvu ya kimbingu na upako, uwezo wa kuimba baraka.
When they sing songs, waimbaji wa dunia watasaluti hao.
Wanapokuwa kiimba hizo nyimbo, waimbaji wa dunia tasaruti.
Yeah! Shikatarabazahai. Losendere. Lift up your hand, someone. That is the grace that the Lord is releasing upon the church.
Hiyo ndio nguvu Mungu anaachilia kwenye kanisa.
He has said in his word, if you hear my voice, I will lift you above.
Ameyasema maneno haya, utakaposikia sauti yangu nitakunyanyua juu.
So choir,
Kwa hiyo kwaya,
if you hear the voice of God, he will lift you above worldly singers.
ukisikia sauti ya Mungu atakunyanyua juu ya waimbaji wote.
Hallelujah.
Amen.
He will lift you above satanic singers.
Atakunyanyua juu ya waimbaji wa kishetani.
Music is a very powerful satanic prison for many younger people.
Muziki ni gereza.
Prison. Yeah.
Muziki ni moja ya gereza lenye nguvu la kishetani duniani.
He has arrested many younger people there.
Na nimefunga vijana wengi sana.
Lakini wewe mwimbaji wa Kristo,
Lakini wewe mwimbaji wa Kristo,
this is what the Bible says about you.
hii ndio Biblia inasema kuhusu wewe sasa.
Isaiah 61 verses 1 to 5.
Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
That the Spirit of the Lord God has anointed me to sing good news.
Roho wa Mungu Bwana imekupa upako kuimba nyimbo nzuri.
Hallelujah. He has anointed me to sing good news,
Imenipa uweza kuimba habari, kusema maneno yaliyo mema,
to release the captives.
kutoa wafungwa.
Hiyo ikuwe maono yako ya kiroho kwa kuimba. Have I said it right? Let that be your spiritual vision for singing. Let that be your spiritual vision for singing.
Hiyo yawe maono ya ki spiritual.
Ya kiroho.
Maono ya kiroho kwa waimbaji.
Yeah. What is your spiritual objective for singing?
Waimbaji, mna malengo gani ya kiroho ya uimbaji?
What do you want to achieve
Unataka kufikia nini
in the kingdom of God in these last days?
katika ufalme wa Mungu katika hizi siku za mwisho?
Nataka kwenda wapi kutokea uimbaji wako? Where do you want to reach?
Unataka ufike wapi kutokana na uimbaji wako? Wewe mwimbaji wa kiroho,
What do you want to achieve for the kingdom of heaven?
unataka upate nini kwa ajili ya utukufu wa mbingu?
So the Lord told me there's a generation is raising.
Kwa hiyo Mungu akamwambia kuna kizazi kinakuwa, kinaamshwa.
So God trusted Joseph with the life of Jesus because he was a man who could hear.
Mungu alimwamini Yusufu kwa ajili ya malezi ya Yesu kwa sababu alikuwa ni mtu anaweza kusikia.
So he told him, take the boy away from here.
Kwa hiyo akamwambia, mchukue kijana hapa, mbali na hapa,
The devil is planning to kill him.
shetani ana mpango wa kumuua,
Take him to Egypt.
mpeleke Misri.
Joseph heard.
Yusufu akasikia.
Not Mary, but Joseph.
Sio Maria, lakini Yusufu
He took the boy to Egypt.
akamchukua kijana Yesu Misri.
Look at me.
Niangalie.
Yusuf, he left his business.
Yusufu aliacha biashara zake zote,
Carpentry. Workshop yake aliiwacha. You took the son.
akamchukua kijana Yesu.
Hiyo ndio baba wa kweli. Mtu anawacha business yake, anachukua mtoto, hapana, si ndio ya his son,
Yaani anaacha biashara yake, anamchukua mtoto ambaye sio mtoto wake.
lakini kutoka kusikia neno la Mungu.
Mungu,
Huyo Bwana Yusuf alikuwa mtu anasikia sauti ya Mungu.
sauti ya Mungu.
Mnipigie makofi.
Mpigie makofi.
Najaribu Kiswahili.
Anajaribu Kiswahili.
Hallelujah.
Amen.
That is a man I love.
Huyo ni mwanaume anayempenda.
Bishop, I love to be such a father. I love to be such a father.
Anataka kuwa baba wa namna hiyo.
Can I tell you something?
Anaweza kutuambia kitu.
Even your pastor is like that.
Hata wachungaji wetu ni kama Yusufu.
Can I tell you something?
Naomba nikwambie kitu.
Sometimes they stand between us and the death.
Wakati nyingine wanasimama kati yetu sisi na mauti.
Yes.
Ndio.
Wanaona kitu wewe hapana uona.
Unaona kitu ambacho wewe mshirika huoni.
Pastor anaona kitu hapana wewe uona.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jesus, Joseph saw what Mary was not seeing.
Yusufu akaona kitu ambacho Maria alikuwa akioni.
Jesus was a baby.
Yesu alikuwa ni mtoto,
Lakini the father,
lakini baba yake
he had God.
akasikia kutoka kwa Bwana.
I am praying that God raises such fathers in the church.
Ninaomba Mungu aamshe baba namna hiyo katika makanisa.
Hallelujah!
Amen.
Who can see
Baba awezaye kuona
between us life and the death.
kati yetu sisi maisha na mauti.
Anaona where life is,
Anaona mahali maisha yalipo, jinsi maisha yalivyo,
alafu anaona what is wanting to kill.
na kitu ambacho kinataka kutuua,
Then he stands in the middle.
alafu anasimama katikati.
Anakushika mkono.
Shika mkono.
Says, 20. Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Some of us,
Baadhi yetu,
many of us, we left our families.
wengi wetu, tumeacha familia zetu,
We left the world.
tukaiacha dunia,
with the spirit of death on our lives.
na roho ya mauti katika maisha yetu.
When we enter the church, God uses pastors
Tulipoingia kanisani, Mungu akatumia watumishi wake
by the anointing
kwa upako wao
to deal with the spirit of death.
kushughulika na hizo roho za mauti,
And then they got hold of our hands and they are led by the Holy Spirit
na kisha akatushika mikono yetu wakiongozwa na Roho Mtakatifu
to where God wants us to go.
kufika mahali ambapo Bwana anataka tufike.
Hallelujah!
Amen.
That's how important your pastor is.
Hiyo ndiyo namna wachungaji wetu tulionao.
Pastor si ndio mtu wa hate.
Pastor si mtu wa uoga, mtu wa mashaka.
He's not a pastor, he's not a person for you to hate.
Pastor si mtu wa wewe kumuogopa,
Hapana. Kumchukia.
kumchukia.
Pastor si ndio mtu wewe kumchukia. Ako na mengi sana kutoka kwa Mungu for you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Me,
Yeye
I'm a firstborn son
ni kijana wa kwanza wa kiume kwao,
and firstborn child.
na
Mtoto wa kwanza in our family.
ni mtoto wa kwanza katika familia yao,
From a family of 19 children.
ndani ya familia ya watoto 19,
From 11 mothers.
ndani katika wa mama 11.
Sasa unaona mapepo mimi natokea. Eh? Ya uzinzi, ya nini, polygamy, whatever. That's my background.
Yalikuwa ni maisha ya wanawake wengi na kila kitu.
And before I got born again,
Na kabla hajaokolewa, hajaokoka,
I had begun to be mad.
alianza kuwa kichaa.
But when I got born again,
Na pale alipookoka,
Baba wa kiroho, my spiritual father,
baba yake wa kiroho
stood between death and protected me,
akasimama katikati yeye na mauti, akimlinda yeye, akimfundisha yeye,
taught me, he counseled me, he prayed for me, he stood with me.
akimshauri yeye, akimwombea, akikaa pamoja naye.
The best example of marriage in my life,
Mfano mzuri wa ndoa katika maisha yake
I didn't get it from our home.
hakupata nyumbani kwao,
I got it from my spiritual father.
alipata kutokana na babake wa kiroho.
Hallelujah! Now, 21 years,
Sasa miaka 21
I am in marriage peacefully.
yuko ndani ya ndoa kwa amani sana.
Even if you look very beautiful to me, I have no plans for another woman.
Yaani hata ukimwangalia kwa urembo vipi, hana mpango wa kuongeza mwanamke mwingine.
Hule is enough for me.
Yuko kule ametosha kabisa.
Why?
Kwa hiyo
Why? Why?
kwa nini
Hiyo spirit was destroyed kutoka kwa maombi ya baba wangu ya kiroho.
hiyo roho iliharibiwa kutoka kwa Umeelewa?
Hallelujah!
Amen.
It is good to have a father who hears God.
Ni vema ukawa na baba anayemsikia Mungu.
Hallelujah. If you have a father who hears God,
Ukiwa na baba anayemsikia Mungu,
you are a blessed son or daughter.
umebariki, ni wewe baba na mama uliobarikiwa.
If you have a pastor who hears God,
Kama una pastor, mchungaji anayemsikiliza Mungu, umebarikiwa.
you are so blessed. Joseph was told, now go to Egypt.
Yusufu aliambiwa usiende Misri.
I mean, he went to Egypt.
Akaenda Misri.
He took Jesus there.
Akampeleka Yusufu aliambiwa mchukue Yesu mpeleke Misri, akampeleka Misri.
He stayed there.
Akakaa pale.
He left everything.
Akaacha kila kitu.
He went with Jesus.
Akaenda na Yesu Misri.
He stayed there.
Akakaa Misri.
When Herod was dead,
Herode alipokufa,
God again spoke to him.
Mungu akaongea tena na Yusufu.
Joseph heard.
Yusufu akasikia.
He returned home.
Akarudi nyumbani.
What am I speaking about?
Hapa ninaongelea nini?
Hearing the voice.
Kusikia sauti.
I'm giving you an example of a man
Ninakupa mfano ya mwanaume
who had God.
ambaye alikuwa na Mungu.
That's what you need.
Hiyo ndio kitu tunachokitaka.
That's what I need.
Hicho ndio kitu tunachokitaka.
Our future. Listen.
Sikiliza.
Your security
Usalama wako
is in what God has told you.
ni juu ya kile Bwana anachokuambia.
Your protection
Ulinzi wako
is in what God said.
ni kile Mungu anachosema.
Isaac was told,
Isaka aliambiwa
stay.
kaa.
Listen to this.
Sikiliza hapo.
God reveals his secrets to people who hear.
Mungu anaachia siri zake kwa watu wanaosikiliza.
He reveals his secrets to people who hear.
Mungu anaachia siri zake kwa watu wanaosikiliza, kwa watu wanaosikia.
Psalms 25 verse 14. Psalms 25 verse 14.
Zaburi sura ya 25 mstari wa 14. Zaburi sura ya 25 mstari wa 14.
Zaburi sura ya 25 mstari wa 14 anasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
Hallelujah.
Amen.
Rudia ndugu.
Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
The secret of the Lord. The secret of the Lord
Siri ya Bwana
is with them that fear him.
ni kwa yule anayemhofu Bwana,
And to such people he reveals his covenant.
na kwa huyo atafanya maagano.
How will you know the secret of God if you don't hear him?
Utaweza kupata maagano ya Mungu kama uweze kumsikia Mungu.
He speaks.
Mungu anaongea.
We can all be in the church here,
Wote tunaweza tukawa tuko kanisani,
but we have different things God has spoken to us.
lakini kuna mambo mengi anasema kwetu.
We can be in the same Arusha,
Wote tunaweza tuko Arusha,
but we have God's secret.
lakini tunapata siri mbalimbali.
The things God has spoken,
Mambo ambayo Bwana ameyasema
they can surprise other people,
inaweza kawashangaza watu wengine,
but for you not, because God has already spoken.
lakini wewe hapana, kwa sababu Mungu ameshakwambia.
He has spoken to you already.
Ameshasema na wewe tayari.
Hallelujah. The secret of God
Siri za Bwana
is with they that fear him.
ni kwa yule anayemcha Bwana.
Sasa hiyo ndio condition.
Hiyo sasa ndio moja ya
Do you want God to show you his secrets?
unataka Mungu akuoneshe siri zake?
Condition ni moja hapa.
Sharti ni moja.
Fear him.
Mche Mungu.
Amina. That is the condition.
Hiyo ni sharti.
Fear God.
Mche Bwana.
He will show you.
Atakuonyesha.
He will reveal.
Ataachilia.
He will speak.
Ataongea.
He speaks in different times.
Ataongea nyakati, ameongea nyakati mbalimbali.
In different ways.
Kwa njia mbalimbali.
At different times.
Nyakati mbalimbali.
Hallelujah.
Amen.
But he speaks.
Lakini anaongea.
He reveals.
Anaachilia.
He shows.
Anakuonyesha
what others don't see.
Yale ambayo wengine hawaoni, wewe unaona.
For you, you see. What others cannot hear, for you, you hear.
Mengine ambayo watu hawasikii, wewe unasikia.
What others don't know, for you, you know.
Wengine hawayajui, wewe unayaelewa.
Hallelujah.
Amen.
Because God speaks.
Kwa sababu Mungu anasema.
Cha pili, the second one, he reveals his covenants.
Na ndipo anapoachilia agano lake.
We can all be in the same church,
Tunaweza wote tuko katika kanisa moja,
but God makes his covenants with us differently.
lakini Mungu anafanya maagano na sisi tofauti.
Amen.
Amen.
We can all be pastors,
Unaweza kuwa wote sisi ni wachungaji,
but God makes his covenants with us differently.
lakini Mungu anafanya maagano na sisi wachungaji tofauti.
We can all be apostles, but God makes his covenants with us differently.
Wote tunaweza kuwa ni watumishi, lakini Mungu anafanya maagano yake tofauti.
We can all be teachers, but God makes his covenants different from us.
Unaweza kuwa wote ni walimu, lakini Mungu anafanya maagano yake tofauti.
We can all be church members, but God speaks to us differently.
Unaweza kuwa wote ni washirika, lakini Mungu anafanya tofauti.
You can all be in the choir, but God speaks to you differently.
Unaweza kuwa wote ni wanakwaya, lakini Mungu anasema naye tofauti.
10 years to come,
Anasema njoo miaka 10 ijayo,
10 years to come, one or two of you
mmoja au wawili kati yenu
wanaweza kuwa juu sana, wengine
wanaweza kuwa wako juu sana, wengine
God speaks to us differently.
Mungu anasema na sisi tofauti.
Sasa usikie sauti ya Mungu wewe mwenyewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He reveals his covenants.
Anaachilia agano lake.
Because our God is a God of a covenant.
Kwa sababu ya agano lake.
He covenants, he speaks.
Katika agano lake anazungumza.
He was talking to Isaac.
Akawa akisema na Isaka,
I made a covenant with Abraham and I want to fulfill it.
nimefanya agano na Ibrahim, nataka nilikamilishe.
Hallelujah.
Amen.
So he's a God who speaks his plan.
Ni Mungu anayezungumza mipango yake.
Proverbs 3 verse 32.
Mithali sura ya 3 mstari wa 32.
Mithali sura ya 3 mstari ule wa 32. Maana mtu mkaidi ni chukizo kwa Bwana, bali siri yake ni pamoja na wanyoofu.
For the forward is abomination to the Lord, but his secret is with the righteous. Usikie hiyo?
Amen.
The secret of God is with those who fear him.
Siri za Bwana ni kwa wale wamchao Bwana.
Amos 3:7.
Kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7. Amos sura ya 3 mstari wa 7. Amos sura ya 3 mstari wa 7.
Amosi sura ya 3 mstari ule wa 7. Anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hallelujah.
Amen.
Surely the Lord will do nothing
Hakika Bwana hatafanya lolote
without showing his servants the prophets.
bila kuonesha watumishi wake na manabii.
1 Corinthians
Wakorinto wa kwanza sura ya 2
chapter 2 verse 8 to
mstari wa 8 mpaka 12.
12.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 mstari ule wa 8 mpaka wa 12. Ambao wenye kuitawala dunia hii hawamjui hata mmoja, maana kama wangalimjua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikusikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho itokayo katika Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Brethren, do you see the importance of hearing God's voice?
Unaona umuhimu wa kusikia sauti ya Mungu?
God has a very big plan for each one of us.
Mungu ana mapango mingi kwetu sisi.
All of us.
Kwetu wote.
Each one of us.
Kila mmoja wetu.
Individually.
Mmoja baada ya mwingine.
He has a big plan.
Ana mipango mikubwa.
Whether you went to school or not.
Haijalishi umeenda shule au la.
Once you became God's child. When you became God's child,
Pale unapokuwa mwana wa Mungu,
ana mpango mpya na wewe. Hallelujah.
Amen.
Whether you came to salvation when you have failed or not.
Unapokuwa umezaliwa upya,
When you have failed in life,
unapokuwa umeshindwa kufanikiwa maishani,
when you became God's child,
unapokuwa
God's child,
wewe unapokuwa mtoto mdogo, mtoto wa Mungu,
wa Mungu, He has a new plan for you.
unapokuwa mchanga, mtoto mchanga mbele za Mungu, ana mipango mipya kwako.
Then there is his plan for your life.
Ana mipango katika maisha yako.
And you reveal this
Na uachilia hayo
by the Holy Spirit.
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Because the Bible has said clearly, no eye has seen, no ear has heard what God has planned for those who fear him.
Kwa sababu Biblia imesema kikamilifu, macho hayakupata kuyaona wala masikio hayakusikia Mungu alichokipanga kwa wale wamchao.
So are you following this thing of fearing God?
Unaona umuhimu wa kumcha Mungu?
The things of God, the things of God, they will be revealed to you once your heart begins to fear him.
Mambo ya Mungu atayaachilia kwako pale moyo wako utakapoanza kumcha yeye.
And the person who searches the heart of God,
Na pastor na watumishi wa Mungu na watu na yule ambaye anatafuta,
the one who searches, who looks the things of God
yule anayemtafuta Mungu
kutoka kwa roho ya Mungu.
kutoka ndani ya
Mwenye anatafuta vitu ya Mungu kutoka kwa roho ya Mungu ndio Roho Mtakatifu mwenyewe. Hallelujah.
Amen.
Anajua plani ya Mungu kwako.
Roho Mtakatifu anajua plani ya Mungu kwetu.
Hallelujah.
Amen.
So whom do you need now?
Sasa tumesoma nini hapa?
Whom do you need?
Sasa tunataka nini?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
He's the one who reveals God's plan.
Ni Roho Mtakatifu ndiye anayeachilia mipango ya Mungu.
He searches the heart of God.
Anatafuta roho ya Mungu. Anatafuta roho ya Edward
Roho ya Mungu.
na roho ya Mungu.
Anajua plan ya Mungu.
Anajua mpango wa Mungu ambayo Edward anaitafuta.
What he has for Edward. So the Holy Spirit searches the heart of God.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatafuta moyo wa Mungu.
He reveals what is in the heart of God.
Anautafuta moyo wa Mungu.
He reveals to you
Anauachilia kwa Edward
the things God has for you.
ambayo Mungu amepanga kumwachilia Edward.
Those are what we call the secrets of God.
Hiyo tunasema siri za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Zinatoka kwa roho ya Mungu mwenyewe. It is God's heart for you.
Ni mambo ya inatoka kwenye roho ya Mungu kwa ajili yetu sisi wenyewe.
When I discovered this,
Na alipokuja kufahamu, alipoyatambua hayo,
I don't care what my father never gave me.
Hakujali baba yake amepanga kumpa nini.
God has a good plan for me.
Kwa sababu Mungu alikuwa na mipango mizuri juu yake.
I forgave everything my father never gave me.
Akaacha kila kitu na akasamehe kila kitu ambacho baba yake hakumpa.
Because I know God has a better plan, has better things to reveal to me concerning me, which my clan can me, which my family cannot give me, which even my father cannot give me.
Kwa sababu alijua Mungu ana mipango mizuri, ana vitu vizuri kuachilia kwake kwa ajili yake, ambao ukoo wake hawezi kumpa, familia yake hawezi kumpa, baba yake hawezi kumpa, lakini Mungu ana mipango mizuri kumuonyesha mipango yake.
But God has a better plan to show me his plan, like he showed Isaac.
Akamuonyesha Isaka, akamwambia kaa hapa, na mipango mizuri juu yako, nitakupa nchi hii, nitakubariki hapa,
He told him, stay here. I have a better plan for you. I will give you this land. I bless you here. I will give your sons here.
nitakupa watoto hapa, nitakuongeza,
I will expand you here. I gave this to Abraham.
ambayo nimpa Abraham.
I want to fulfill my plan to Abraham.
Nataka nilichokuwa nimemwahidi Ibrahim nikupatie,
I spoke to Abraham.
nilichoongea na Ibrahim,
You are the one going to get these things.
ambao leo utakwenda kupata mambo yote haya.
Don't go anywhere.
Usiende mahali popote, kaa hapa.
Stay here. God can speak to you.
Mungu atasema na wewe.
Stay in this church.
Kaa kanisani hapa.
God can speak to you.
Mungu anaweza kusema na wewe.
Stay with this pastor.
Kaa na mchungaji huyu.
God can speak to you.
Mungu anasema na wewe.
Stay in Arusha.
Kaa Arusha.
I will bless you here.
Nitakubariki hapa.
I will lift you here.
Nitakunyanyua hapa.
I will raise you here. You will get everything here.
Nitakunyanyua hapa. Nitakunyanyua hapa.
Hallelujah.
Amen.
Stand up on your feet. Simama.
Stand up.
Season 1
Majira ya kwanza
is to hear the voice of God.
ni kusikia sauti ya Mungu.
If you don't hear God's voice,
Usiposikia sauti ya Mungu,
you will go to wrong places.
utaenda kwenye sehemu mbaya, sehemu tofauti.
You will make wrong decisions.
Utafanya maamuzi mabaya.
You will join the wrong people.
Utapata watu wabaya, utaunganishwa na watu wabaya.
You will join a wrong church.
Utajiunga na kanisa baya.
You will join with the wrong pastor.
Utakutana na pastor mbaya.
You will start a wrong business.
Utaanzisha biashara mbaya.
You will get married to a wrong person.
Utapata mwanamke au utaoa au kuolewa na mtu ambaye si sahihi.
You can go to a wrong place.
Utaenda katika sehemu mbaya.
But when you hear God, He will show you where to settle,
Lakini ukimsikia Mungu, atakuonyesha wapi unastahili kukaa,
where to belong,
wapi unastahili kukua,
when to leave the place.
mahali unapotakiwa kuishi,
Your security is guaranteed
na usalama wako utakuwa umehakikishwa,
because God told you to be there.
kwa sababu Mungu atakuwa amehakikishia ukae pale.
You may be fought.
Unaweza kuwa ukapata unaweza ukawa umeshindwa,
They might fight you there.
wanaweza wakakupiga,
But because God said be there,
kwa sababu Mungu amesema ukae pale.
He himself will fight for you because He told you to be there.
Mungu atakulinda kwa hilo, kwa sababu yeye ndiye amekwambia uwe hapo.
Hallelujah.
Amen.
So whom do we need? Whom do we need?
Sasa tunataka nini?
We need the Holy Spirit.
Tunamtaka Roho Mtakatifu.
Because he's the one whom Jesus said,
Ni wale ambao Kristo amemsema
he will show you,
atatuonyesha,
he will teach you, he will reveal it to you, he will counsel you, he will guide you, he will remind you.
atatufundisha, atatuachilia, atatushauri, atatulinda, atatukumbusha.
So what do you need?
Sasa tunataka nini?
The greatest person I need
Mtu mkubwa anayemtaka
is the Holy Spirit.
ni Roho Mtakatifu.
This evening,
Jioni ya leo,
open your heart.
fungua macho yako, fungua moyo wako.
Because the greatest teacher you need
Mwalimu mkuu anayemtaka ni Roho Mtakatifu.
is the Holy Spirit. The comforter you need
Furaha unayopata ni Roho Mtakatifu.
is the Holy Spirit. The one who will guide you in the right way,
Mtu atakaye kuongoza kupita kwenye njia sahihi ni Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit. The one who will show you the ways of God, the Holy Spirit.
Mtu atakaye kuongoza njia za Mungu ni Roho Mtakatifu.
Whether he uses a pastor or not,
Kama mtumia pastor au sio, ni Roho Mtakatifu.
he is the Holy Spirit. Open your life
Fungua moyo wako
to the Holy Spirit.
kwa Roho Mtakatifu.
This is a special evening.
Ni jioni ya tofauti.
Tell him, Lord, I need you afresh.
Mwambie Mungu nakuhitaji upya.
I open my spirit to you, Lord.
Fungua roho yangu kwako.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
we open our spirits to you this evening.
twafungua nyoyo zetu mbele zako jioni ya leo.
We pray, pour the rain of the Holy Spirit.
Tunaomba kanyeshe mvua ya Roho wako maishani mwetu.
Holy Spirit, we invite you here.
Roho wa Bwana, twakuita mahali hapa.
Release your presence in our lives.
Achilia uwepo wako maishani mwetu.
Father, give us the Holy Ghost.
Baba, tupe Roho wako Mtakatifu.
Somebody lift up your hand.
Mtu inua mikono yako juu.
There's a river flowing this evening.
Kuna mto wa Bwana jioni ya leo.
The Father is pouring His Spirit upon us.
Mungu anaachilia Roho wako maishani mwetu.
Even those of you who have never spoken in tongues,
Wewe ambaye haujawahi kuongea katika lugha nyingine,
the Lord is giving you a prayer language now.
Mungu anakupa leo.
Holy Spirit, we are here.
Roho wa Bwana, tuko hapa.
Open up and speak to Him.
Nena naye.
Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Loshinda rabakahai. Salambro shito robahaya. Lambro setere bakahai. Zalipo zekateras. Yes. Rosatele bahaya. Zalimbro zetele bakahai. Zeleba baboshandos. Sharabakahai. Reza tele bahaya. Zileprovokozates. Salimbro vakaya. Lobrisahandes. Hiela bahayas. Oh, blazetenda rabaka. Rasa tele bahaya. Mambre vakozote. Hiela bahai. Hiela bahazatela. Rokozatenda rabahai. Praya sandos. Hiekazita la babahai. Rosatela bababakai. Yes, Lord. We are here, Heavenly Father. Oh.
Mwambie Bwana asante kwa maneno machache. Mwambie Bwana asante kwa kutuhudumia. Mwambie Bwana asante kwa kujidhihirisha. Mwambie Bwana asante kwa kusema na moyo wangu. Pokea sifa na heshima Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Wewe ni Mungu. Haleluya.
Pe Yesu makofi sasa. Pe Yesu makofi sasa. Amen. Wakati umesimama hivyo hivyo, nataka niseme neno moja. Hii ni kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya nani? Ya Mungu. Na Biblia inasema hakuna silaha yote itakayofanyika juu yako ikafanikiwa. Si ni sawa? Kila silaha itakayofanyika dhidi yako haitafanyaje? Lakini itafanyika, lakini haita. Nisikilize vizuri. Tulianza semina Jumatatu, Jumanne, Jumatano, leo ni siku ya 4 Alhamisi. Amejipanga maadui tangia jana. Wametumwa na mafrimasoni wakuu wa 4 Arusha. Wakatangulizwa kuja hapa. Na kazi yao wananena mauti juu yangu, wananena mauti juu ya kanisa. Yaani kana kwamba Mungu wa hapa ni kama maigizo hasikiagi. Ni wajinga kweli kweli. Hawajui Mungu alikonetoa. Leo natumwa tu. Kwani hao wenyewe wasije mafrimason? Kwa hiyo wewe Freemason mdogo umeletwa, umekaa unanena mauti. Saa yote tu unanena hapa mauti, mauti, mauti. Na umekuja na silaha zako unajaribu kunivuta huku. Nimevutika. Nataka urudishe salamu. Nikimaliza semina hii mtakufa mmoja baada ya mwingine. Ndipo hao wakuu wenu wataogopa siku nyingine kufanya kwa kanisa lolote. Wewe ambao umeletwa hapa tangu jana umekuja, tangu jana umekuja. Na mojawapo ni yule ambaye alikuwa anafuata mwanamke. Mwanamke yuko hapa kanisani. Yeye ni Freemason. Alafu anajiita ni mtumishi. Na wengine. Nataka nikwambie hivyo. Semina hii ikiisha, si mauti ya kiroho, mtakufa kimwili mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine. Alafu watu watashangaa, kutataharuki kweli. Kutataharuki. Kutataharuki. Ndipo watu watajua hii ni kazi ya Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, mauti hakuna kwenye madhabahu hii wala kwenye kanisa hili. Katika jina la Yesu. Mateso na aibu hazitakuwepo kwenye kanisa hili wala kwa wana wa Mungu wala kwa watumishi, katika jina la Yesu. Ufalme wao na silaha zao walizokuja nazo chini kwa chini zinaharibika katika nguvu ya jina la Yesu. Mitego yao ya mauti na warudia wao na kuangamiza wao sawasawa na walivyotaka iwe hapa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante. Na awaye yote ambaye alianza kunenewa kwenye hili kanisa ili itokee aibu, Maana walipanga vitu vya kushtukiza. Mtumishi wa Mungu amefundisha, anasema mchungaji anakuwa kinga. Na mimi sasa niko mahali hapa, yeyote ambayo alinenewa mauti anaanza kuunganishwa polepole nao mafrimason. Nafuta hiyo hukumu. Nafuta hiyo hukumu. Nafuta hiyo mauti katika jina la Yesu. Nafuta hiyo mauti katika jina la Yesu. Nafuta hiyo mauti. Jesus. Jesus. Funike kanisa lako na uweza wako. Funike kanisa lako na nguvu zako. Hakuna kisasi wala malipizi wala aibu kwenye kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna aibu, kwa nguvu ya jina la Yesu itawarudia wao kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaponywa goti lake upande wa kushoto. Kuna mtu anaponywa goti lake kushoto. Goti lako linaponywa. Miaka ya nyuma kuna mke wa askofu mmoja kutoka Nairobi akupata mtoto miaka 17. Miaka 17 walikaa kwenye ndoa akupata mtoto. Miaka miwili kabla hajapata mtoto, Mungu alinituma nikaenda kuambia Mungu amesema atawapa mtoto, lakini kuna majira yake anasubiri tu. Kwa muda si mrefu atapata mtoto. Tangu nimewaambia wakakaa mwaka wa kwanza hakuna mtoto. Mwaka wa pili nikarudishwa tena. Kwa hiyo nilienda kwenye shughuli zingine Nairobi, lakini wakaniomba nipitie kwao, nikalala kwao. Nilipolala kwao asubuhi, ile asubuhi karibu na alfajiri, ile asubuhi wakati namshukuru Mungu asubuhi ili niondoke, maana alikuwa naondoka asubuhi yake. Na Jumapili, nilikuwa Jumapili. Kwa hiyo bishop ananiambia tuna wageni hapa kanisani na nini. Nikamwambia mimi nilikuja nimemaliza kazi zangu, acha nirudi pole pole. Niko huru kabisa. Sikujiandaa kuja kufanya huduma. Lakini asubuhi Bwana akaniambia usiondoke, maana wakati wa kumfungua mama askofu ndio wakati huu. Nikamwambia kwa nini Bwana, kwa vipi? Akaniambia angalia kwenye paja lake, juu ya goti kwenye paja lake hapa wamepandikiza samaki kiroho. Wamepandikiza nini? Samaki wa kiroho. Sasa Bwana akaniambia unaona kibinadamu watu wanapandikizaga ili mwanamke asipate mimba pale wanapokubaliana na labda na familia yake, mume wake, mke wake. Wengine wanawekewa kijiti, wengine wanapewa sijui dawa fulani wanaziita nini, sijui nini, planning, family planning, lengo ili asipate nini, mimba. Nasema ndivyo ambavyo adui ili mtu asipate mtoto. Kwa hiyo angalia, yeye amewekewa samaki hapa. Bwana kanambia haonekani kwa macho ya damu na nyama, lakini utakapokwenda kutamka ndipo atatoka, na majira haya watapata mtoto, mtoto mzuri wa kike. Kwa hiyo asubuhi ile saa 11:30 ambapo niliwaambia nitaondoka asubuhi saa 12, mume wake akanifuata na mke wake. Mungu akasema na mke wake kwamba mtumishi huyu asiondoke. Kwa hiyo nikapata ushahidi mkubwa kuliko ningejilazimisha kubaki. Kwa hiyo wakati ninafanya hivyo ndio na mimi nikawaambia nimeelewa. Kwa hiyo nilienda kunena maneno machache, nikamuita kwenye madhabahu yao, nikaomba. Haijaisha zaidi ya wiki mbili yule mama akaconceive, akapata mtoto. Kwa Kwa hiyo mpaka sasa ana watoto watatu, maana mlango umefunguka. Bwana ananikumbusha haya kwa sababu kuna watu wamefungwa kwenye goti, kwenye goti na kwenye miguu yako. Kuna nguvu fulani iliyopitishwa na adui kama alama ya kompyuta. Ninaposema na wewe sasa hivi, Roho Mtakatifu yuko juu yako. Jesus. Mungu anataka kukufungua. Kuna alama ya siri sana iliyowekewa kwenye mguu wako. Jesus. Nguvu yoyote ile iliyokushikilia hatua zako, come out. Come out. Come out. Roho ya mateso inaondoka sasa hivi. Na wakati mwingine miguu yako inakufa ganzi. Jesus. Hata hujielewi kwa nini miguu inakufa ganzi. Come out. Kila bonde litasawazishwa ndani ya wiki hii. Kila mlango uliokuonea utaharibiwa. Wengine wamenenewa ukoma wa kiroho. Wengine wamenenewa ukoma wa kiroho. Ndio maana miguu yako wakati mwingi unaona inapooza. Inapooza kwa sababu mkoma, mwenye ukoma miguu yake inaondoka mawasiliano. Hiyo ni alama uliyowekewa. Kibinadamu hawezi kuiona, lakini alama uliyowekewa. Bwana asante. Ng'oka zile alama kwa jina la Yesu Kristo. Baba asante, maana unawafungua watoto wako, na udhaifu utapita tena juu yao, na utawapa furaha na amani ya ajabu, utawapa ulinzi na kibali kikubwa katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi.